Jamani Ana, asubuhi yote hii na begi nyumbani kwangu, au hujui kama mimi nimepanga?
Jamani, wewe si jana uliniambia unatamani sana tungeishi pamoja hapa.
Jamani, mimi si nilikuwa nakutongoza tu.
Ndiyo, hata kama, lakini si uliahidi wewe mwenyewe kwa kinywa chako.
Sasa mbona begi kubwa sana? Hata hivyo hatukukubaliana vizuri, hukunipa jibu la kueleweka.
Kuhusu jibu, wewe hata usijali. Jibu lako litajibiwa. Mimi nakupenda sana, tena sana.
Je, na kuhusu hilo begi?
Tatizo lako unajisahau sana. Wewe jana si uliniambia unatamani tuishi pamoja? Sasa ndo nimekuja tuishi.
Utaniua jamani Ana, mimi jana zile zilikuwa ni saundi tu.
Saundi? Saundi ndo kitu gani?
Nilikuwa na kushawishi tu ili mradi unikubalie ili nipate ninachokitaka. Ninakuomba Ana, urudi tu nyumbani.
Mimi kurudi nyumbani haiwezekani.
Kwa nini hutaki kurudi nyumbani na wakati wazazi wako wanaweza wakakutafuta sana?
Kuhusu hilo la kutafutwa na wazazi wangu, wala usiwe na shaka hata kidogo.
Nisiwe na shaka wakati ninajua kabisa hujaaga nyumbani.
Huwezi amini, hata hizo nguo kwenye begi amenipangia mama, na nauli ya kufika mpaka hapa amenipa baba.
We, usinitanie. Nauli amekupa baba yako, nguo amekupangia mama yako. Mna lengo gani na mimi? Mbona sielewielewi?
Mimi nina dada zangu wanne, wote hawajaolewa. Kwa hiyo jana ulivyonitumia zile meseji nikamuonyesha mama, akaniambia nikichelewa hii nafasi haitajirudia tena.
Du, kweli mwana kulifind mwana kuligeti. Hapa nimeuziwa mbuzi kwenye boksi. Sasa ina maana kwamba mimi kukutania ndio na wewe umefanya kweli? Sasa sikia Ana, mimi nina mchumba wangu, huwa anakuja hapa mara kwa mara, hatapenda kabisa kukuona wewe. Na right kama asingekuwa huyo, mimi ningekuoa kabisa kabisa, yaani tena ningefurahi sana kukupata wewe.
Kuhusu hilo la mchumba wako, we wala usijali. Mimi nina bibi yangu, ni fundi kweli. Nikimpigia simu yangu moja tu, huyo atakusahau kabisa.
Toba, kwani Ana wewe unatokea wapi?
Natokea Gambushi.